Sasa.
Mwanao anasoma, mtoto anaenda kuwa engineer huyu.
Amen.
Ni engineer huyu na atakusaidia sana wewe.
Amina.
Sasa unajua ulikimbia Skonga.
Ndio.
Kila ambacho ulichokikosa inabidi umpe huyu. Kama umekosa elimu kwenye maisha yako, tafuta sana pesa, alafu iwekeze kwa mtoto wako.
Ndio maana najitahidi.
Unajitahidi eh? Njoo mfuate. Nimejuaje kama umekimbia Skonga? Simama hapo. Ulikimbia Skonga.
Ndio.
Sasa kutafuta mapeni. Kwanza leo utafanya biashara utafanikiwa. Weka mkono hivi. Jipake. Madhabahu ya ukoo imevunjika. Alafu kwenye familia yenu, kwa nini hamwezi mkasetu sehemu moja mkaelewana?
Yaani kila mtu anajisikia kuna tatizo.
Kila mtu anajisikia.
Ndio.
Sasa ukafanikiwa sana. Sawa eh? Ukafanikiwe sana. Sasa hivi kufanya biashara itaenda.
Amina. Kuna vitu ambavyo sivielewi. Unajua ni mwaka wa pili wa tatu sasa.
Ndio.
Toka nilipoacha kazi, nilikuwa nafanya kazi, sasa bosi wetu akapata ajali. Nilipoacha mpaka leo. Na mzee tukagombana kwa sababu aliona kwamba mimi, maana mimi nilikuwa nakaa na baba kufikia.
Mpaka leo imekuwaje?
Sijaona kitu chochote mpaka sasa hivi.
Hujapata kazi nyingine.
Naishi kwa neema tu ya Mungu.
Sasa hiyo sio nikatoboa siri, ni kitu kubwa. Kuna kitu katikati. Neema ya Mungu usiishi nayo ikufunike. Kila kitu itakuwa sawa. Utaishi kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakufunika na utaishi.